Boa ameshaongea, bosi wetu ameshaongea, Boss Mo ameshaongea kwamba tunahitaji umoja. Sawa, tunahitaji umoja, solidarity, ili kurudisha ile slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yaani kikubwa kwanza, kiongozi bora ni yule anayesikiliza watu wake wanaongea nini. Wanaongea negative au wanaongea nini? Positive. And then positive unatoa congratulation, lakini negative unatakiwa uzifanyie kazi, kwa sababu negative na positive zote ni za kwako. Sasa utakuwaje kiongozi bora ukiwa utaki, sawa, kusikiliza maoni ya nini ya watu unaowaongoza? Kwa hiyo wote I know, kiongozi bora ni yule anayewajibika kwa kile anachojitathmini nacho. Kiongozi bora ni yule anayekuwa na mambo manne: forecasting, good coordination, good planning na transparent and accountability. Sasa wewe kama una hivi basi jitathmini ili uvitengeneze hivi. Umeelewa? Tunahitaji Simba yenye slogan ya nguvu moja, ambaye zaidi katika timu zote barani Afrika hakuna timu ambayo ina hii slogan, na ndio maana siku zote unaiona Simba inakuwa imara kwa sababu slogan yetu tayari inabeba mwelekeo na mwenendo wa nini wa klabu yetu. Simba nguvu moja, maana yake kila kitu kinatakiwa kiwe katika organization, yani kuanzia wachezaji, benchi la ufundi mpaka viongozi. Lakini leo viongozi wetu kuna malegend, wale viongozi ambao wana misingi bora walioiendesha hii club, wanajua nini maana ya hii slogan. Mnashindwa kuwafuata na mkakaa pamoja. Wewe una mtu kama Adelage kafanya kazi TFF, kafanya kazi FAT, amefanya kazi Simba, na amechezea Simba. Una mtu kama Hassan Dalali kashapita nyanja zote. Yaani una viongozi, una Kaduguda amefanya kazi TFF, amefanya kazi Simba kwa uweredi. Unashindwaje kukaa na hawa watu chini? Umeelewa bwana, mkatengeneza Simba iliyokuwa imara, kwa sababu timu bora huwa inatengenezwa na vitu vinne. Inatengenezwa na utawala bora, good management, inatengenezwa na benchi la ufundi bora, inatengenezwa na kikosi bora, na inatengenezwa na nini? Na mashabiki bora. Lakini kikubwa kwanza ni utawala. Utawala ukiwa bora ndio utaleta benchi la ufundi bora, benchi la ufundi litaleta kikosi bora, kikosi bora kitaleta matokeo bora, ndio tutaenda kutengeneza mashabiki walio bora. Alafu uzuri zaidi mmepata mashabiki waliokuwa bora, na ndio maana mpaka CAF na FIFA wametuletea tuzo ya mashabiki bora. Tena mimi ndo tulipokea na kina Dr. Mo. Sasa mbona tuliwaongelea kwa uzuri sana kipindi mnafanya vizuri, lakini sasa hivi mnafanya vibaya, mkikosolewa mkosolewe, mkubali. Umeelewa bwana? Lakini mkiwa mnapinga sasa mtafungia watu wangapi? Kwa sababu kila mwanachama anahitaji mazuri kwenye klabu yake. Lakini sasa ukisema kwamba wewe unafungia fungia, mimi nadhani mtatumaliza. Lakini kikubwa sawa, hatuna ugomvi na nyinyi, tunachohitaji sawa, hawa ndugu zetu muachie, umeelewa, muachie. Kama mtawaita kwenye kamati ya maadili basi mdiskasi, kama kuwaonya muwaonye. Lakini mimi ninachoona kwa mimi, mtoto siku zote anapofanya kosa sawa, mzazi after the law, mtoto akifanya kosa huwa mara nyingi hata kama kosa sio la kwake itabidi alikubali tu, lakini kikubwa muwaonye, umeelewa bwana, kama kweli nyinyi mnaona nini ni makosa. Na hizi kauli za kichochezi chochezi sawa zinatakiwa zife, na sio kwa wadogo tu, hata kwa nyinyi wakubwa. Kwa mfano kama kile kikao kilichokaa hapa, sidhani kama kuna katiba yoyote iliyotumika, kuna ibara yoyote ndani ya katiba ya Simba ilitumika kuitisha kile kikao. Yaani wajumbe watatu miongoni mwa wajumbe saba na viongozi wake wanaenda wanaitisha kikao, afu mbaya zaidi kikao chenyewe kinamhusu kumdisi bosi. Bosi ambaye tumemtafuta kwa shida, tumekaa miaka chungu mzima tunaaso, tumenyanyasika sana sisi na Manji. Umeelewa? Bosi leo anaona kabisa kwamba timu yangu inanyanyasika, anarudi yeye ndo anaanzisha mfumo wa nini? Mfumo wa uwekezaji. Alafu bosi huyo huyo sasa hivi unaanza kumpa maneno ya kejeli na kashfa. Leo bilioni 1 unaita kisenti, bilioni 2 mpaka bilioni 3 unaita kisenti. Tena visenti vyenyewe vimenunulia boxer, eti vimenunulia na mchicha. Unaweza ukanunua mchicha na boxer kwa kutumia bilioni kwa wachezaji 30. Kwanza mmewazalisha mpaka wachezaji wetu. Yaani wachezaji wetu wanunuliwe boxer na nani? Na Mo. Kwa hiyo hichi kitu kilikuwa sio kizuri. Kwa hiyo mimi naona hawa